Na mtazamaji, basi leo tunakuuliza, je, unadhani faini za papo hapo zitaleta nidhamu barabarani? Unadhani faini za papo hapo zitaleta nidhamu barabarani? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, @Jane Ngoiri, @Doreen Majala, @NTV Sasa. Tayari kuna Abdalo Mdambo anasema sioni kama kutakuwa na mabadiliko kwa sababu hakuna tofauti ya ufisadi. Juu hapo ni kama kuhalalisha hongo, juu madereva na maafisa ni wale wale. Almin Nyakwa Opondo anasema hapo mimi naona dereva mabajaji watakuwa vichwa ngumu sasa, huku polisi pia wakitajirika zaidi. Naam, endelea kusema nasi. Kumbuka unaweza kupiga simu, nambari za simu zitawekwa kwenye runinga yako. Sema nasi, uliza swali, changia katika mada yako ya leo, mada yetu ya leo. Lakini kwa sasa nampa usukani mwenzangu Doreen Majala.
Naam, shukran sana mwenzangu Jane. Mtazamaji, karibu kwenye majadiliano ya NTV Sasa. Jioni hii tunazungumzia kuhusu usalama barabarani na vile vile utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa katika sekta ya uchukuzi humu nchini. Mmeweza kuona mchezo huo wa kuigiza tu kutueleza ni nini kinaendelea katika sekta ya uchukuzi. Wageni wangu katika studio, lakini kabla sijawatambulisha, naomba mwelekezi wangu atuchezee video ya taarifa tuliyoangazia kuhusu uchukuzi barabarani, ambapo tuliona vijana wadogo wameweza kuchukua gari, wameweza kusafiri mahali. Safari hiyo ilisemekana ilikuwa ni ya kwenda Meru, alafu kisha wakafanya vioja hapa hapa mjini Nairobi, na NTV iliweza kuangazia taarifa hiyo. Na basi moja kwa moja ni watambulishe wageni wangu. Upande wangu wa kushoto ni Bwana Samuel na anatoka NTSA ambayo ni halmashauri ya uchukuzi na vile vile usalama barabarani. Upande wa pili ni Timothy Kelly anatoka shirika au ni shirika au ni kampuni?
Shirika.
Anatoka shirika la AA. Na vile vile upande wangu wa kulia wa kwanza anaitwa Julius Odiaga ambaye ni mwelekezi wa mafunzo ya udereva, na upande wangu wa mwisho wa kulia ni Bwana John Medhu, ni mwakilishi kutoka chama cha usimamizi wa matatu humu nchini ama ukipenda AMO. Karibuni katika studio za NTV.
Asante.
Na moja kwa moja, kama mliweza kuangazia taarifa ile, tuliweza kuona video ile ya utovu wa nidhamu. Ni ujeuri au ni utovu wa nidhamu upande wenu?
Asante sana Doreen. Nitasema kwamba kisa ambacho tulikishuhudia Jumapili iliyopita kilikuwa kisa hakikuwa kizuri, na ukiangalia ni kisa ambacho kinadhihirisha yale ambayo huwa tunasema mara nyingi sababu za kuongezeka kwa matatizo yetu katika barabara zetu, ajali zikiwa nyingi na watu kupoteza maisha yao kwa sababu ya tabia hizi. Na tumesema katika takwimu zetu takriban asilimia zaidi ya 80, 80% ya ajali nyingi za barabarani, matatizo tulionayo barabarani ni tabia zetu tu. Sababu ukiangalia hawa jamaa walikuwa na nafasi tu ya kusafiri vizuri, waende Meru, waweke idadi inayohitajika katika hilo gari, waende Meru. Huyu dereva si eti kwamba ni dereva ambaye hajapitia mafundisho yoyote katika shule zetu za udereva, kwa sababu alikuwa na leseni ambayo tumempokonya sasa.
Naam.
Kwa hivyo ni watu wanajua kinachohitajika lakini hawatekelezi ipasavyo. Kwa hivyo ni tabia tu za wenzetu wa Kenya ambao wamekataa kutii maagizo haya.
Naam, upande wako Bwana Kelly una maoni gani?
Nilipotazama mambo yaliyotokea Jumapili iliyopita, niliona kwa mshangao mkubwa sana utovu wa nidhamu kwa hali ya juu sana. Ukitazama hiyo video utaona kwamba sio sana mambo ya matatu ama mambo ya magari ya kibinafsi, bali ilikuwa ni kama rioting, ni kama vijana ambao walikuwa na utovu, na unajua utovu wa nidhamu unaweza ukatokelezea kwa jambo lolote. Ilikuwa ni kama riot. Lakini ukitazama jinsi ambavyo walivyokuwa wakiendesha hayo magari ya matatu na pia yengine ya kibinafsi, utaona kwamba hawa ni watu aidha walikuwa hawajui hatari iliyomo ya kufanya mambo kama yale katika barabara, kwa sababu ungeona wengine walikuwa wamepanda juu ya matatu, wengine walikuwa nje, wengine waning'inia huku kando.
Wengine wananing'inia kwenye magari.
Ni dhahiri kwamba hawana habari ya kwamba ni hatari sana hata kwa maisha yao wenyewe.
Na wanahatarisha maisha yao wenyewe na maisha ya watumiaji wa barabara wengine ambao wanaweza kuwa pale.
Naam. Bwana Methu, upande wako unasemaje?
Kwanza nashukuru kwa sababu ya NTV juu hawa ndio walitujulisha hilo neno, kwa sababu ilikuwa siku ya kumwabudu Mungu. Wengi wetu tulikuwa makanisani, lakini tulipata hiyo habari. Ilikuwa ni habari ya kusikitisha, hasa kwetu ambao ni wasimamizi wa matatu. Kidogo tuliona ni kama ni njama fulani katika idara ya matatu, na kwa kweli tulikashifu hilo neno kama chama, kwa sababu hiyo sio nia yetu ama sio mapenzi yetu. Lakini sitaki kusema sana, lakini hatuwezi hata kuita utovu wa nidhamu. Mimi nikiliangalia vizuri hilo jambo naona kuna shida fulani hiyo ambao sijui wanaita matatu culture, sijui nini. Sio mara ya kwanza hizo kitu kufanyika, si mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza kutokea bila shaka.
Na mimi nikisema sio mara ya kwanza, kuna watu kadhaa ama watu kundi fulani katika nchi hii ambao wanafanya ni kama hakuna sheria. Na pia ukiangalia upande wetu wa wale watu tunaita civil servant, pia ni kama wamesahau jukumu zao katika wizara, katika mahudumu tofauti, kwa sababu ukiangalia vizuri sana kuna kitu inaitwa culture na watu ambao sio culture. Hiyo hatuwezi kuita culture ya matatu. Personally, ama mimi mwenyewe, hiyo ni unaitwaje? Ujambazi. Huo ni ujambazi. Na ukiangalia hata katika wakati tuko na michezo ya timu zetu huko nchini, the same thing happens.
Naam.
Unakuta watu wamehangi juu ya gari, wengine sijui wako wapi, wengine wako nyuma ya gari, hata unashindwa kwani.
Lakini Bwana Methu, Bwana Samuel Musumba ameweza kusema kwamba waliweza kumpata yule dereva na ile leseni yake.
Yeah.
Kuna dhana kwamba kujua gari ndio thibitisho tosha barabarani. Labda hili swali ningependa kumwelekeza Bwana Julius Odianga.
Mimi kidogo wacha tu nijibu kwa sababu umeniuliza. Mimi kwangu hiyo haitoshi, haitoshi kabisa, kwa sababu Kenya tuko na mtindo ya kwamba jambo likitokea huwa tunashika yule mtu alikuwa pale, lakini hatujiulizi limetoka wapi, hatujiulizi ni sababu gani imesababisha hiyo kitu kufanyika.
Haitoshi. Nimetoka wapi?
Kwa sababu kusema tu kweli, hata ukiangalia watu wanasemaga sijui pombe inauzwa haramu huko Central Province, watu wameleta, lakini ukiwa na biashara yako unapelekaga mahali soko iko na mahali watu wako na pesa. Mimi kwangu sio ati huyo dereva kushikwa, hiyo ni mwisho wa maneno. Nafikiri kuna kitu kiko nyuma ya huyo dereva na watu wengine. Tungejua hawa watu walikuja kufanyia hiyo kitu katika CBD. Kuna sheria za county government ambao ni bylaws. Polisi wako tu hapo juu ya Jeevanjee Central.
Swali hilo tutamwelekeza Bwana Samuel.
So kwangu hata kumpanish ama kumwadhibu huyo dereva haitoshi.
Naam.
Tunawezaje kupata hilo kundi ambalo linachezaga huo mchezo? Hiyo ndio mimi sababu yangu kubwa. Na kama NTSA na polisi kwa ujumla wangetafuta hao watu watuambie ni kina nani, leseni yao wamepewa na nani, wanafanya hilo jambo kutoka kwa nani. Nafikiri hiyo ingetusababishia kumaliza hilo jambo kabisa, kwa sababu hata tukishika huyo dereva kesho mwingine pia atafanya the same.
Naam. Bwana Julius Odiaga, wewe kama mwelekezi wa mafunzo ya udereva katika AA, tueleze ha? Ni una maoni gani kuhusiana na haya kabla tuelekeze swali la Bwana John Methu?
Ya, maoni yangu kidogo, kitu ya kwanza nilishangaa ama yale niliona na pia ile kulingana ile kile kilipo ambacho tunaona pale ni kitu ambacho kidogo ina maswali mengi ambapo majibu hayapo, kwa sababu kwa mfano siamini kwamba wewe ukiendesha vile unavyoendesha gari vizuri unaweza fanya uhuni kama ule. Mimi naweza ita kama uhuni. Naweza sema kwa mfano maybe kunaona kama kwa maoni yangu ni kama walikuwa wametumia vitu vingine ambavyo kisheria havikubaliki, kwa sababu kwa mfano angalia vile hiyo gari imekuja kugonga ile yenye imesimama. Sidhani kama Kama huyu mtu alikuwa hajui chenye anafanya. Naona kuna kitu fulani ambapo naweza kuunga huyu rafiki yangu mkono kwamba kuna mengi zaidi ya pale, lakini sasa ajabu ni mbona yafanyike jijini? Na ingawa kama kuna makosa ama kuna kitu ama kuna message fulani ambao wanajaribu kutuma, sio ni kama ni mzuri, huwezi rekebisha makosa kwa makosa.
Naam. Na dhana ya kujua kuendesha gari haswa kwa upande wa wanaume, sio kila mtu anaenda au anapitia shule ya mafunzo. Tukiangalia asilimia kubwa ya Wakenya, wengi wao hawajapitia shule za mafunzo ya kuendesha gari, lakini wana leseni. Kisa na maana wanasema kujua gari sio lazima upitie katika hizi shule za mafunzo. Labda una maoni gani upande wako?
Wacha niseme hivi, kwa sasa ile kuna kitu inaitwa new curriculum ambapo tayari tunatumia kwa sasa. Sidhani kama kuna mchezo kama huu unaweza ukaendelea, kwa sababu kwa mfano, ili mtu aingie kazi ya kujifunza kuendesha gari, kuna shule zote ambazo zimekuwa registered, na hizi shule zote zimekuwa registered kabla upate kitu inaitwa provincial driving license ili kuwezeshe kuingia kwa barabara ama ufundishwe mambo ya kuendesha gari, lazima inakatwa na shule, na hiyo shule iko registered, na hiyo shule huwa kuna pin number ambapo kuna yule mtu fulani ambaye huwa anahusika kukata ile pin number, ile kukatia mtu PDL ama provincial driving license.
Naam.
Na ushafanya hivyo, hakuna vile unaweza enda kwa kupata hiyo license, because kuna kitu ambacho inaitwa system ambapo huwa tunatumia kuregister, na kuna huwa tunatumia ID ya kila mtu ama kitambulisho, na unapoweka pale kuna siku kadha wa kadha ambapo sharti zipite ama zifike, kisha uwe sasa tayari unaweza kufanyiwa majaribio ama kwenda kufanyiwa mtihani. Lakini kwa sasa kuniambia unaweza pata utoke kule na license upate kidogo na shuku kidogo na shuku, si rahisi.
Unashuku, lakini ni jambo ambalo lipo. Labda tukimwelekezea Bwana Samuel kutoka halmashauri ya NTSA, umekubaliana kwamba hii ni utovu wa nidhamu?
Hapo nyuma pengine.
Huu ni utovu.
Maanake kuna swala la ujeuri pia, inasemekana kwamba ujeuri huu unatokana na kitu nyuma, labda kuna watu husika ambao wanachangia katika jambo hili, haswa magari ya uchukuzi, kuna ufisadi ndani.
Doreen, nitakubaliana na wenzangu kwamba kweli ni utovu wa nidhamu, na imekuwa ni kama sasa ni mtindo, tabia za waendesha magari humu nchini, sio matatu peke yake, hata wale wa magari ya kibinafsi.
Naam.
Mtu atakwenda mwendo wa kasi anavyotaka, unakuta ni mlevi bado anataka kuendesha gari hivyo hivyo. Madereva wengi ni wale wachanga sasa, wale ambao sasa wameanza kuingia katika udereva sasa, ndio sasa wana hizo hanjam za kutaka kwenda kuonyesha wao ni stadi, kuonyesha mambo kama haya.
Naam.
Wamesahau kwamba pia unapofanya hivyo usalama wako uko wapi, kwa sababu lazima ujiulize mwenyewe mwanzo. Lakini niseme kwamba yale yaliyofanyika siku hii, tulipofuatilia sisi upande wetu, kwa sababu tuliweza kutafuta magari hayo na sako zile ambazo magari haya yanatoka Manchester, na Wasku, kulikuwa na mengine pale Royal Swift, tukawa tumepata hawa madereva wote. Ukiangalia ni watu wamehitimu. Takwimu zetu zinaonyesha kweli wako na leseni, watu wamepitia katika shule hizi zetu.
Lakini Bwana Samuel unasema kwamba umri ni changamoto.
Sasa imekuwa changamoto.
Tukirejea muda si muda baada ya mapumziko, ningependa labda muweze kutueleza, je, umri wa miaka 18 unatosha kwa dereva kupatiwa mafunzo na kuweza kufika pale barabarani au la? Na mwenzangu Jane Ngoiri anatupatia maoni tu ya Wakenya. Jane, upande wako unasemaje?
Sasa bado wanaendelea kusema nasi. Kuna huyu ambaye anajiita Almina anasema hapo sioni kama itakuwa sawa, ufisadi ndio utakithiri sana. Na kuna mwingine hapa anajiita Tivaja anasema ndio itasaidia kwa kiasi fulani. Na Bobo anasema je, uliza wanadau hapo studioni. Ngoja kidogo nikasoma vizuri. Bobo Wino anasema uliza wanadau hapo studioni, serikali haiwezi kumaliza huu mchezo. Nakumbuka anazungumzia mambo yake haya, lakini tulikuwa tumekuuliza useme nasi kuhusu faini za papo hapo kama zitaleta nidhamu barabarani, lakini kwa sasa tunapumzika, tarejea na mengi zaidi.
Naam, karibu tena kwa NTV Sasa. Tumekuuliza, je, unadhani faini za papo hapo zitaleta nidhamu barabarani? Katika mtandao wa Twitter, Bruce Otori anasema that is corruption on the spot, yani afande anapokea pesa mara hiyo hiyo. Kaloki Mwalimu anasema njia poa ya kuescalate bribery. Bob Owino anasema hapo ndio ufisadi utaenezwa kwa hali ya juu humu nchini. Moses Murai anasema ndio, faini yenyewe ni cha kiwango cha juu kuliko hongo ya kawaida ya shilingi 50 au 100. Vilevile ufisadi baina ya maafisa wa trafiki utapunguzwa kwa kiwango kikubwa. Bernardo Kipsorono anasema hapo ni kueneza ufisadi humu nchini na tutaathirika sana kiuchumi. Edwin Dux anasema ni njia nzuri, lakini sio kwa matatu, maanake tukizingatia uhusiano kati ya matatu na maafisa wa trafiki. Endelea kusema nasi. Je, unadhani faini za papo hapo zitaleta nidhamu barabarani? Na Doreen, kama mmoja alivyosema, uhusiano kati ya wahudumu wa matatu na trafiki, labda washikadau wanaweza tuelezea ni uhusiano gani ambao uko hapo na ni kwa nini hawajaweza kukomesha uhusiano huo?
Naam, karibu tena mtazamaji katika mazungumzo. Mmeweza kusikia swali la mwenzangu Jane, mna maoni gani kuhusu hilo?
Uhusiano ambao tunasema uko kati ya wahudumu wa matatu na labda na serikali ni kwamba wao katika biashara, serikali yaangalia kwamba biashara hiyo lazima iwe inatekelezwa kwa uzuri na iko salama pia.
Naam.
Huu ni uhusiano ambao unapaswa kuwepo, na kwamba serikali iko pale kusaidia hii biashara iendelee kwa kuwapa leseni zinazofaa na kuwapa mafundisho na maarifa mengine ili biashara hiyo iweze kunawiri.
Naam.
Lakini changamoto sasa ni mahali ambapo inafikia wale wahudumu wa magari haya wanajaribu kuivunja hii sheria kwa kutumia hongo na mambo kama hayo. Na ni jambo ambalo limekithiri katika barabara zetu. Tunaona wakifanya hivyo, wanawapa polisi hata hadharani wengi ambao wamepatikana hivyo hivyo.
Manake haieleweki ni kivipi mtu tu anaabiria gari halafu anafanya vituko kama vile bila kujali gari la polisi liko pale, wanaenda wanaligonga. Swala la mihadarati pia limeibuka katika maoni ya Wakenya. Je, mnadhani imechangiwa na mihadarati labda hawa vijana wanatumia mihadarati?
Na kwa sababu ukiangalia tabia za wale vijana jinsi walivyokuwa wanafanya, ni hakika kwamba hawakuwa kwa hali yao ya kawaida, kwa maoni yangu. Na hali ya uhusiano wa serikali na matatu, jinsi mwenzangu alivyosema, ni kwamba ule uhusiano lazima uwepo, lakini jambo na swala la ufisadi katika nchi yetu, sio kwa barabara peke yake, lakini kwa masuala mengi ambayo wanajua hata NTV imeangazia kuanzia mambo ya NYS na mengine, ni kwamba jambo la ufisadi ni jambo ambalo ni donda ndugu katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Na ukiangalia vifo na gharama ambayo inaingia kwa ajali za barabarani katika nchi yetu, kidogo ni kama bilioni 300. Hiyo ni kama 5.6 ya budget ama ya GDP, gross domestic product. Ukiona kwamba mambo ambayo tunayoweza kuwafanya kupitia shilingi bilioni 300 ni mengi katika maendeleo, kutengeneza mabarabara, kutengeneza miundo msingi ambayo inaweza kutusaidia katika maendeleo yetu, na kwamba tukiweza kumaliza ufisadi katika nchi yetu, tumalize ufisadi kupitia kwa barabara. Kuna mtu ambaye ameuliza swali kuhusu faini za hapo kwa hapo, na jibu langu ni kwamba itategemea jinsi hiyo jambo litakalotekelezwa, kwa sababu lengo la kuweka hiyo faini kwa maoni yangu ni kwamba ni kupunguza ufisadi. Kwa njia gani? Ya kwamba unapoambiwa utapelekwa kotini, kwanza yule dereva anafikiria kwamba ataharibu wakati mwingi sana kwenda kotini, alafu faini atakayotozwa huko kotini itakuwa ya juu sana. So inakuwa njia rahisi sana kutaka kuongea na polisi kando, ndiposa asiweze kufikishwa kotini.
Alafu kisha baadaye Bwana Samuel atatueleza kuhusu hizi sheria labda kwa kifupi sana tukiweza kuangazia.
Yeah.
Na upande wako Bwana Methu, una maoni gani kuhusiana na hili?
Kwanza niseme uhusiano kati ya polisi na Madereva wetu ni wa hali ya juu sana, na ambao inatufanya hata sisi tunashindwa hii harusi yao ilifanyiwa wapi. Huwa tunashindwa kwa sababu, acha tu tuseme ukweli, mimi hata nimeangalia nchi hii naona kuna mambo ya kupigana na ufisadi, lakini sioni ikienda mahali, kwa sababu kuna mahali tunastahili kuanza mambo ya ufisadi, kwa sababu saa hii polisi yule ako barabarani amefika mpaka kiwango ya kuajiri mtu awe akimchukulia pesa kwa matatu. Mimi nashangaa, unaweza kuta polisi wamewekwa, kwa mfano kama wengine walikuwa wamewekwa huko highway, mimi naishi Thika.
Naam.
Hawa watu hawajifichi wakichukua pesa, hata hawana kitu ya kuficha, ni kusimamisha gari na kuchukua pesa na kuweka kwa mfuko.
Naam. Naam.
Unashindwa, biashara ni yao ama ni ya watu wa matatu? So hiyo harusi,
Naam. Bwana Methu, tuweze kusikiza tu simu ya Mkenya anapiga simu. Bwana Ntimama kutoka Nakuru, una maoni gani kama unaweza kutusikia kwa njia sahihi?
Yes, kama vile umesema, mi naitwa Ntimama, natoka Nakuru.
Naam.
Kwa sasa, hello.
Naam, nakusikia Ntimama.
Oh, kwangu mimi nilikuwa nasema hivi, kwa kusema ukweli, njia ya kupunguza ufisadi Kenya yetu sio vile unaweza pata driver amefanya makosa alafu anatozwa faini hapo hapo, bali ni kushika driver mwenyewe na kupeleka kotini aweze kupigua fine, hata kama fine itakuwa ya pesa mingi, lakini ajue anahatarisha maisha ya Wakenya.
Naam.
Kama vile nilikuwa naona kosi, ninaona hata saizi kwa TV hiyo mchezo ya udereva imekuwa mingi sana, na mimi nilikuwa
Naam. Tumeweza kumpoteza Ntimama. Ntimama kutoka Nakuru ananyoshea kidole cha lawama ufisadi. Wewe kama msimamizi au msemaji mkuu katika hichi chama cha usimamizi wa matatu au magari ya uchukuzi, naam, swala la ufisadi linaelekezewa upande wenu. Je, kuna ufisadi
ufisadi katika matatu uko hali ya juu.
huko hali ya juu?
Wacha tuseme tu kweli, uko hali ya juu ambao inatufanya hata sisi wenyewe tunashindwa tutafanya nini, kwa sababu tukihesabu zile pesa tunapoteza kwa ufisadi katikati ya polisi na wafanyikazi wetu katika hii huduma ya matatu, tunaona hao wenye matatu ni mamilionea ambao ni maskini sana.
Lakini Bwana Methu, kwa hivyo ufisadi huu unauelekezea kwa madereva, kwa wamiliki wa matatu wenyewe, au katika kampuni inayosimamia
Ufisadi uko katikati ya polisi na madereva, kwa sababu wewe kama mwenye gari huwezi kubali pesa zako ziwe zikienda ovyo ovyo.
na madereva?
Lakini kitu kimoja tu ningesema katika ile mipango ama mikakati ya serikali pia imechangia kwa hii shida, kwa sababu wale watu wametembea nchi zingine za nje. Unajua, mzungu anasema prevention is better than cure. Na unajua pesa, wakati mwingine tunasema pesa ni shetani. Shida hii inakuja sana kwa sababu dereva ako na pesa pale, askari pia ako pale, na yeye ndio mwenye sheria za hizo.
Naam.
Na hata wengine wanafika mahali wanasema kuna vazi iko kwa Bible inasema jitetee kwa huyo polisi kabla hajakufikisha wapi? Kotini. Wanasema hiyo iko katika Biblia.
Naam.
Ndiyo iko, lakini hii yetu imezidi. Yetu imezidi, sio hiyo ya ati hata mtu akifanya nini pesa ikiwa hana hatia. Na mimi kidogo ningesema hata hii faini ya hapo kwa hapo haitasaidia, hata itakuwa zaidi, na kila kitafanyika sasa, hata serikali itapoteza pesa zaidi, kwa sababu zile pesa walikuwa wakipata kotini hazipatikani.
Hazipatikani.
Pia ukienda kotini, kuna wale pia wako pale, hao nao dereva akifikishwa pale, kuna ile lugha wanaongea na yeye, unasikia hata hakusimama kotini na amerudi. So sisi tungesema hivi kama wahudumu wa matatu, ingekuwa ni afadhali kama serikali ingekubalia ama iweke mpango mzuri tuweze kuendesha hii shughuli ya cashless, kwa sababu hiyo Mimi sioni polisi ataajiriwa Kenya hii, hata kama ni traffic commandant ama mtu wowote wa ufisadi, wale wa mnaoita EACC, ambaye atamaliza hii shida.
Ni kweli, lakini si Wakenya wote ambao wamesoma na wanaweza kutumia mpango huu wa cashless. Ni changamoto pia kidogo.
Mahali Kenya imefika wakati huu.
Lakini Bwana Methu, kidogo turudi kwa Bwana Julius Odiaga ambaye ni mwelekezi katika mafunzo ya udereva AA. Naam, upande wako labda Bwana Julius, tueleze tu kidogo. Mpaka pale dereva anapofika unampatia ile leseni kupitia Bwana Kelly pale, unampatia ile leseni, ruhusa ya kuingia barabarani kama dereva. Unapitia labda changamoto gani katika swala hili zima la madereva?
Kwa hakika hiyo ni swali mzuri, kwa sababu kitambo mtu aingie kwa gari kuendesha gari, kwa mfano kama shule yetu kuna tukifuata ile curriculum yenye tuko nayo kwa sasa, mimi kwa maoni yangu naona ni mzuri sana.
Naam.
Hiyo curriculum is one of the best katika duniani. Kisa na maana, wakati mtu ama mtu yeyote amekuja kujifunza gari, kuna mbinu zenye huwa tunapita. Kwa mfano, akiingia siku ya kwanza, walimu wetu kwanza wa AA Kenya wamekuwa trained about mara mbili, kinyume na wengine kiasi.
Naam. Ndio.
Training ya kwanza tulitrainiwa kwa sababu ya kujua vile mwanafunzi yote akija akitaka kujua gari kudeal na huyu mwanafunzi, sababu kuna wanafunzi katika rika mbalimbali, kuna vijana wadogo, kuna wazee. Kwa hivyo tukafunzwa jinsi ya kujua unaweza ongea na huyu mzee. Most of them pengine ni baba yako, pengine ni mama yako. Ile lugha ambayo unatumia kwa baba, kwa huyu mzee, haitakuwa lugha yenye unatumia kwa wale vijana.
Kwa vijana.
Kisha unaonyesha huyu, sababu wengi wanapokuja, changamoto kubwa sana, anataka aje aendeshe gari. So mambo ya kujifunza ile tunaita theory nini hizo ajui, nataki. So the best thing ni kazi yetu sasa, tumefunzwa jinsi ya kumwelekeza kwanza, ili ajue umuhimu, kwa nini akusikiza wewe kama mwalimu, na ni kwa nini asome hiyo theory, na ni kwa nini akae kwa class hizo siku zote akisoma hiyo theory. Ushamwelekeza pale atosheke, na pale inakuja pamoja na nidhamu, nidhamu ya hali ya juu, unamuonyesha kila kitu kabla hiyo. Nakumbuka hizo zote tunafanya kabla umpeleke wapi? Kwa gari. Unapofika kwa gari pia unaweza chukua siku karibu mbili pia, ukimfunza kitu inaitwa theory practical lessons, unamuonyesha hii ina kazi yake ni hii na umuhimu wake ni hii, na ikishindwa kufanya kazi utatumia hii, na ikishindwa hii utafanya vile.
Naam. Naam, tuna Mkenya anaitwa Christopher, anatoka pande gani? Nakuru, Eldoret. Naam, Christopher, karibu kwenye NTV, tupe mchango wako. Naam, tumeweza kumpoteza kidogo. Bwana Julius, endelea.
Kwa hivyo inakuwa kwamba anapoiva sasa kuingia sasa kwa gari, kabla aende kwa gari bado kuna mambo huwa tunamwangalia. Kuna kitu ambacho tunaita kitu kama CAT, yani internal assessment, tunamuassess, tunamkagua tuone, je, vile tumemfunza amefika wapi. Tushaona sasa kidogo ameanza kuiva iva, ndio tunamuelekeza to the next level.
Naam. Lakini Bwana Julius, labda kwa upande wako katika taaluma hii unayoifanya, tupatie labda ni asilimia ngapi ya madereva barabarani ambao wako sahihi barabarani? Maanake dereva si dereva tu, umesema lazima apitie theory na kila kitu.
Yeah.
Ni asilimia ngapi ya Wakenya ambao wanaweza kuendesha gari vizuri?
Nitakupa katika awamu mbili.
Aha.
Awamu ya kwanza naweza kuambia ni 70%.
70%.
Ya pili ni asilimia kitu kama 60 pale. Kisa na maana ni kwa nini niseme 70? Nasema 70 kwa sababu wakati tumewafunza kila kitu, mtu amejua gari. Nitatoa mfano moja kwa ile gari ambapo imeendeshwa pale, kwa ile klipu ambacho tumeona pale. Kulingana na maoni yangu, vile hiyo gari ambayo limeendeshwa, kwa hakika sio eti huyu mtu alikuwa hajui kuendesha gari.
Anajua kabisa.
Anajua vizuri sana, na yale yenye yamefanyika pale kwa hakika ni anajua chenye anafanya. Kwa hivyo kuna mbinu fulani ama kuna mambo fulani ambapo ama ujumbe fulani pengine alikuwa anapitisha, lakini sasa kwa bahati mbaya akapitisha mahali ndipo ambapo si mahali penye pangekubalika, kwa sababu number one anahatarisha maisha yake, na sidhani kama mtu mwenye akili timamu unaweza hatarisha maisha yako kwa mambo kama yale. Pili, unaona amebeba watu juu, surely wale wamebebwa juu na gari inapigwa hiyo mabreki ikicheza vile inacheza namna hiyo. Sielewi kama ni ngoma ilikuwa ndani, lakini huwezi kuwa na ngoma wakati huo huo unacheza ngoma na bado unaelekea kaburini, kwa sababu obvious pale ni kifo ukianguka.
Naam. Naam.
Sasa swali mimi najiuliza, surely alikuwa hakutumia chochote, na vile vile kama hakutumia chochote, mbona afanye vile? Na anafanya hivyo kwa nini na kwa sababu gani?
Naam. Tusikize maoni ya Mkenya ambaye yuko katika njia ya simu. Ruben, karibu katika NTV, tupatie mchango wako, unasemaje?
Nashukuru kwa mchango wangu kwa upande wa hii sheria ambayo imetolewa mpya.
Naam.
Mi sioni kama itasaidia kwa vyovyote, kwa sababu askari ni wale wale tu. Cause utakuta sasa hata ndiye nini ajali itaongezeka, cause unajua askari ukimpa hata 500 anakubali kuichukua, lakini sasa wakati una nini uko kwa gari unapatikana na makosa akuitisha hongo, unampa hata 500. Sasa visa vitakithiri, kwa sababu madereva wataona tu, oh, tutalipa hapa hapa, tutamalizana nao tu.
Naam.
Yeah, naona ziongezeka, hawajisaidia kwa vyovyote vile hapo. Ila kwa upande wa nini driving pia kuna watu wamejitolea wengi siku hizi, unakuta mtu anakuambia leta 6,000 nikupatia driving license. Sasa unashindwa na hujaenda hata kwa nini kwa hiyo driving school zao hizo. Yeah, wengi nimeona wengi wakifanya hivyo sasa.
Naam, shukran sana. Naam, shukran sana Ruben. Mmeweza kumsikia Ruben huyo kutoka Vihiga. Bado anasema swala la ufisadi limekithiri. Upande wako labda Bwana Timothy, tuweze tupatie tu mfano wa visa ambavyo mumevipata, labda leseni kutoka kwenu vile vile, ama mnatoa leseni kupitia utaratibu upi?
Wacha niseme hivi Doreen.
Naam.
Kwetu jukumu letu ni kuwafunza wale wanafunzi ambao wanaojifunza kuendesha gari hadi kiwango tunachowakagua kindani, alafu tunawapeleka kwa mtihani ambao wanakaguliwa na NTSA, ndiposa waweze kupatiwa leseni na NTSA.
Naam.
Lakini sisi kama shule hatupeani leseni.
Lakini inasemekana sio wote wanahudhuria mitihani hii, kweli?
Kwetu vile tunafanya, wakati tumefunza wanafunzi na tumeona hawa wamehitimu, tumewafanyia ukaguzi wa kindani na tumeona wanastahili, ndio hao tunawapeleka kwa mtihani. Tukiona bado amebakisha, tunamrudisha darasani, tunaendelea kumfunza zaidi, ndiposa sababu hatutaki kupatiana dereva pale nje ambaye hajahitimu. Na kwa kiwango cha wale tumekuwa tukipeleka kwa mtihani, wamekuwa wakipita 95%. Wamekuwa wakienda wanapita hiyo mtihani, alafu wakipita mtihani wanaweza kupewa leseni. Mambo ya leseni, kabla ndugu yangu hajaongea, wacha niseme hivi. Kuna mikakati ambayo serikali kupitia NTSA wamefanya na wanaendelea kufanya ya kuhakikisha kwamba hizi leseni buchi haziwezi kupatikana. Na jambo la kwanza ni kuweka kila kitu katika mtandao, ya kwamba kitambo wewe uweze kwenda ujisajili katika shule ya kuendesha magari, ni lazima kwamba ujisajili katika mtandao wa NTSA na uweze kupatiwa ile inaitwa provisional driving license.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na hiyo driving license lazima ichukue a minimum of 21 days, ama kiwango cha chini zaidi ni siku 21, ndiposa uweze kupitia yale masomo yote ambayo unafaa kusema, ambayo Bwana Julius Odiaga ameelezea hapa, ya kwamba lazima upitie hiyo maneno ya theory.
Naam.
Lazima ujue kwamba hizi ndio sheria za barabarani. Lazima uelewe ya kwamba hivi ndivyo unavyofanya katika, kwa sababu kuendesha gari kutoka mahali moja mpaka pengine, labda watu wengi wanaweza kufanya vile, lakini vile unavyoshirikiana na watumiaji wa barabara wengine ndio inategemea usalama wa barabara.
Naam. Swala la usalama barabarani, labda ningeweza kukurudisha kwako Bwana Julius. Barabara kuu ya Thika ambayo inashikanisha maeneo kadha wa kadha humu nchini. Naam. Madereva wanasemekana au kumekuwa na pendekezo la kwamba madereva wapitie tena mafunzo kuhusu barabara hizi kuu, super highways. Naam. Je, unakubaliana na hilo?
Ndipo samahani kidogo nakubaliana hiyo. Kwa mfano hiyo barabara ni kubwa na kuna kitu imewekwa, kuna BDR na imewekwa mstari wa
BRT.
ya BRT. Kwa hakika madereva wengi hawajui maana yake, na nafikiri hiyo barabara imechukuliwa mfano kwa nchi zingine ambapo utapata wakati ilikuja Kenya hatukuwa tumejiandaa vya kutosha hamasisho kwa madereva wetu waelewe maana ile mstari nyekundu ni gani, matumizi ya hiyo barabara ni gani, kisha tuweke.
Naam.
Kwa hivyo kwa maoni yangu naonelea ni mzuri madereva kama inawezekana warudi class wafundishwe kidogo kuhusu hiyo barabara vile inafaa itumie. Si eti hawajui gari, wanajua kuendesha gari na wako sawa, lakini shida huenda nikawa pengine hawajui gari fulani akiwa nayo anafaa iwe gani.
Naam.
Kwa mfano nitakupa mfano mmoja rahisi sana hapa.
Naam.
Hiyo barabara inaitwa super highway, na kila lane ama kila safu kuna iko na gari yake. So kwa mfano utapata gari ambapo inafaa iende itumie lane namba 1 ya katikati pale, inatumia lane ya ndani. Haya, hiyo lane ya ndani anaenda spidi kidogo sana, hata ya 30 kph, una cause what we call obstruction. Haya, huyu mtu ukimuuliza pengine hajui
Ama tunapata ajali za pale mzunguko wa barabara.
mzunguko ya barabara, pengine haelewi. So ni muhimu hamasisho kama hiyo kurudishwa, watu waonyeshwe na wafunzwe kiasi. Pili, kwa nikirudi upande wa rafiki yangu ameongea kuhusu pale ile curriculum kwa age, ulikuwa umeuza kuhusu age na hiyo sikuwa nimemalizia pale. Age mimi sioni kama kuna shida pale, sababu kulingana vile mwenzangu amesema pale, kwa hiyo curriculum imeonyeshwa vizuri sana. By the way, hiyo curriculum is one of the best vile nimesema, kwa sababu inatoa mwelekeo vizuri kwa age fulani, gari fulani.
Naam.
Then ukitaka kuendelea kwa gari lingine, kuna miaka unafaa utumie license after kiwango fulani, ndipo uruke kwa kinyume na ile yenye tulikuwa kwa hapo awali.
Naam.
Kwa hivyo age pia siwezi sema ni changamoto sana, sababu tayari ishashughulikiwa kwenye ile curriculum. Lakini kwa hakika tunahitaji kidogo hamasisho kidogo kwa kuhusu mambo ya theory.
Naam.
Ni vile nimesema hapo awali kwamba hawa wanafunzi wetu wakati wanaingia lazima kama walimu sisi lazima tu motivate wao kuonyesha the reason why lazima asome hii theory na umuhimu wake.
Naam. Naam.
Ashajua hiyo, sasa hii tabia yenye tunaona hii haitatokea, sababu itakuwa inatoka kwa roho yake mwenyewe.
Haitatokea.
Ile inaitwa sasa attitude.
Naam.
We change that attitude.
Naam, bila shaka. Labda Bwana Samuel, tukirudi kwako tena upande mwingine, maanake wewe ndio upo hapa kwa ajili ya halmashauri ya kitaifa ya usalama na vile vile uchukuzi barabarani. Naam. Tueleze tu kidogo labda, amezungumzia kuhusu madereva, amekubaliana na umri, umri uko sawa. Naam. Shughuli zenu ziliweza kusimamishwa kidogo kwa muda na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kufikia sasa mmepiga hatua gani za kuweza kuhakikisha kwamba dereva wanafuata sheria za barabarani? Je, Alcoblow imefikia wapi na mambo mengine? Maanake hatusikii tena, ama mmesikia?
Ipo. Ipo.
Naam.
Yeah.
Walihamishia polisi. Walihamishia polisi.
Polisi.
Walihamishia polisi. Naam.
Nitasema kwamba kazi yetu ni nyingi. Labda tu waliotuona pale barabarani ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya kazi zetu nyingi. Mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba magari yaliyo barabarani si mabovu. The safety of the vehicle.
Maanake Wakenya wanakubaliana kwamba NTSA irudi barabarani.
Wanakubaliana.
Kulikuwa na mabadiliko kidogo.
Kwa hivyo tunafanya hivyo kwa kupitia ile tunaita inspection. Magari yote lazima yaangaliwe, hasa magari ya uchukuzi wa abiria na ile mizigo.
Naam.
Jambo lingine ambalo sasa tunatilia mkazo sana sasa ni hizi training za madereva.
Naam.
Na kama wenzangu walivyosema, curriculum ambayo tuko nayo hivi sasa ni nzuri kweli, kwa sababu inapendekeza mambo haya yote, mambo ya umri. Isitoshe, kabla dereva kupata hiyo leseni, kwa mambo mengi atakuwa amepitia. Isitoshe pia hiyo curriculum inazungumzia juu ya mwakani, hawa madereva lazima watakaguliwa pia kiafya. Ni muhimu kwa sababu madereva wengi ukiangalia barabarani, kwa kweli Doreen nitakwambia wengi ni vipofu. Ukimwambia asome zile herufi ziko pale hawezi. Unashangaa anaendeshaje gari ile.
Na ajali nyingi sana zinalaumiwa kutokana na dereva labda kutoona vizuri ama uchovu.
Na zinatokana na dereva kutoona. Ni kweli.
Saa nyingine unakuta dereva anapatiwa muda mrefu sana barabarani.
Ne. Muda mfupi barabarani.
Naam.
Naam. Na pia kwa upande sasa shule hizi za udereva tumekagua shule zote. Na wanavyoongea wenzangu hapa kutoka AA, ni shule yetu moja ambayo tunajivunia sana kwa sababu ya mafundisho yao. Kwa hivyo tumepunguza kiwango kikubwa kabisa, tumetoa zile shule zilikuwa hivi hivi tu, mtu anaweka shule juu ya bar anasema hii ni driving school.
Hata hana magari ya kufundishia hawa madereva. Kwa hivyo tumejaribu kuhakikisha haya yanafanyika. Pia walimu katika shule hizo tumehakikisha kwamba kila sasa shule iko na walimu ambao wamehitimu vizuri, the instructors.
Naam. Naam.
Na pale kwetu unapokuja kufanya mtihani si mchezo Doreen sasa hivi.
Naam.
Labda yule anayesema vile ni ile enzi ile nyingine kabla ya hii new curriculum.
Kweli.
Sasa hivi ili mwanafunzi apite pale, watakwambia hawa si rahisi sasa hivi.
Sio rahisi. Alafu kisha tunakuja kuzungumzia swala la leseni mpya limefikia wapi? Maanake Wakenya hawajui je, mwisho wa kujisajili au kupatiwa ile leseni ni lini. Kwa sasa tujiunge na mwenzangu Jane Ngoiri. Jane, watu wanasemaje upande huu mwingine?
Naam, asante sana mwenzangu Doreen Majala. Alikuwa amekuuliza kama unadhani faini za papo hapo zitaleta nidhamu. Bob Owino anasema faini ya papo hapo ndio sasa polisi watatajirika kupitia hongo na serikali watapoteza pesa nyingi. Kama mimi hapa Kisumu naogopa maneno ya kotini. Dagi naye anasema umri si shida, nchi zingine wanaendesha na miaka 16. Shida ni ukosefu wa ajira na gharama ya juu ya maisha, hasa miongoni mwa vijana, na ndiposa hakuna nidhamu. Langat Barnaba anasema natazama kuwa Narok, akasema naona faini sio suluhu, bali madereva waelimishwe zaidi kuzingatia sheria za barabarani. Endelea kusema nasi, na pia naelezwa tuko na Moses kutoka Busia. Moses, hujambo?
Si jambo.
Niambie, sema nasi, uliza swali lako au changia katika mada yetu ya leo.
Ningekubaliana kwamba hizi faini ya instant fine itasaidia, isipokuwa nilikuwa na swali la kuuliza.
Uliza.
Je, baada ya dereva kupigwa faini atapewa risiti? Ina maana kuwa risiti hii atakuwa anatumia akifanya kosa lingine siku ile ile ataionyesha kwamba ashapigwa faini au itakuwa vipi? Asante.
Naam, asante sana Moses. Doreen, bila shaka natumai washikadau hapo wamesoma mengi zaidi kuhusu faini hiyo na utaweza kumjibu Moses ambaye amepiga simu kutoka Busia. Doreen.
Naam, shukran sana Moses kutoka Busia. Moja kwa moja basi swali hilo tunalielekeza upande wako Bwana Samuel.
Naam. Kidogo ni kama nashangaa vile Wakenya wanavyopiga simu hata badala ya hata kungojea tutekeleze mambo haya ya faini za hapo kwa papo, hapo kwa hapo, wameanza tayari kuonyesha haitafanyika. Kwa hivyo ni kama tayari wameanza kusema kwamba watatenda mabaya tu liwe liwalo.
Swala la ufisadi hilo ni swala la ufisadi ambalo Wakenya kweli wamechoka nalo.
Naam, niseme hivi,
Ndio maana hata ukimwambia Mkenya kesho kutakuwa na nuru mpya, basi hawaamini.
wanachoka nalo haoni. Lakini niseme hivi, hatua ambayo tumechukua ya hizi faini za papo kwa hapo ni hatua ambayo itatusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa. Mwanzo itarahisisha wewe ikiwa umetenda kosa lile na labda bado una shughuli za kuendelea katika safari yako, ili uondolewe huo mzigo kwenda kotini tena urudi na mambo kama yale. Hilo ni jambo moja ambalo Wakenya wangejivunia kuona kwamba itapunguza muda huo.
Naam.
Na pili niseme kwamba hii ni adhabu, ichukue ni adhabu, si mchezo.
Naam.
Hata ukitoa zile shilingi zako 500 ukiichukulia kama adhabu, nimeadhibiwa kwa kosa fulani, unaona itakufanya hautarudia lile kosa.
Naam.
Lakini ikiwa utaona kama ni mzaha tu kutoa zile hela, basi hapo ndio changamoto ipo. Na niseme hivi kwamba viwango vya faini ambazo zinatozwa ni viwango ambavyo vinategemea pia makosa ya trafiki ambayo unatenda pale.
Naam.
Ni kuanzia shilingi 500 kuelekea mpaka hata shilingi 10,000, 20,000, hata mpaka 100,000 kwenda juu kabisa. Kwa hivyo haitakuwa tu eti kwamba sasa ukifanya hili kosa hapa umetoa 500 tena unaenda tu pale tena unasema nimefanya hivyo.
Naam.
Ikiwa utapatikana umetenda hapa, umetozwa faini ya 500, na next stop unapatikana tena umetenda lile kosa ama lile kosa lingine, kuna mtindo ambao utawekwa sasa katika hata hizo leseni zako, na pia kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba sasa tunatumia mtandao sasa.
Naam. Naam.
Rekodi zote za madereva hawa tuko nazo sasa.
Naam.
Kwa hivyo tutaoanisha hizo rekodi za makosa ambayo umetenda na rekodi yako ambayo tuko nayo.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa itapatikana wewe ni dereva ambaye umefanya makosa yakifuatana yakifuatana, sasa itakuwa hatua Tofauti kabisa.
Makosa yakifuatana. Naam.
Hata utotolewa barabarani, utanyimwa leseni hiyo na mambo kama haya.
Tofauti kabisa.
Kwa hivyo haitakuwa rahisi.
Naam. Naam, basi mtazamaji, umeweza kusikia kauli hiyo ya Bwana Samuel ambaye ni mwakilishi kutoka halmashauri ya NTSA. Tunakwenda mapumzikoni kisha tunarejea na mengi katika mazungumzo ya NTV Sasa. Weza kutuma maoni yako at Doreen Majala, at NTV Sasa, at Jane Ngoiri na vile vile at NTV Kenya. Karibu. Naam. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi cha NTV Sasa. Leo hii tunazungumzia kuhusu usalama barabarani na vile vile utovu wa nidhamu unaoendelea kushuhudiwa humu nchini na magari ya uchukuzi nao hata magari ya kibinafsi. Naam, turudi katika mazungumzo yetu. Tulikuwa upande wako Bwana Samuel kutoka halmashauri ya NTSA. Labda tueleze tu kwa kiufupi tu leseni hii itafaidi vipi wa Kenya na vile vile itafanya kazi kivipi? Maanake kuna Mkenya hapa katika mtandao wa Twitter anaitwa Okoth Osongo KE anasema faini hii itatekelezwaje? Haelewi.
Hii faini itatekelezwa hivi kwamba ni kwa njia ya kupitia kwa M-Pesa na utapewa namba ya kutuma hizo hela zako, na itakuwa wazi kabisa, utaonyeshwa kosa lako ni hili, na tutapewa Wakenya wote, tutasambaza habari hizi kwa Wakenya wote kupitia hata kwa vyombo vya habari kuonyesha kila kosa linachukua pesa gapi.
Naam. Naam.
So utakapotozwa utaambiwa umeoverlap, basi pesa yako ni hizi, unatuma kwa namba ya M-Pesa. Hiyo namba ya M-Pesa ningependa kukumbusha Wakenya kwamba sio inakwenda kwa NTSA ama kwa polisi. Hizo hela zinakwenda kotini. Leo hivi ukitozwa faini kotini unaweza kulipa kwa njia ya M-Pesa, kwa wako na pay bill namba zao. Kwa hivyo hiyo koti itakuwa inahakikisha kila kosa, hizi pesa zimekuja, wanaangalia hizo rekodi. Kwa hivyo hakuna mahali pa kuhepa mahali popote, labda ukatae kulipa kabisa lakini endapo utalipa, una hakika kwamba utapata ujumbe kutoka ile mahakama yetu.
Naam.
Na hizi faini sasa tunakwenda kuzioanisha na ile new driving license yetu ambayo ni digital. Hii driving license yetu mpya hii sasa itakuwa na kile kitu tunaita point system. Kila kosa lolote la trafiki utakuwa unatolewa point zako. Itafika mahali sasa utashindwa hata kulipia. Kwa hiyo point zako zimekwisha. Na ikifika hapo sasa tunakuondosha katika rekodi zetu kwamba wewe ni dereva. Sasa tunakuelekeza tena urudi shuleni tena. Utaendelea kwa barabara.
Urudi shuleni kwa kina Timothy na Bwana Julius.
Urudi shuleni. Lakini kabla ya kurudi Timothy, utakuwa umekaa nje zaidi ya miezi 6 bila kuguza gari lolote. Kisha utakurudisha kule, hawa wakiidhinisha kweli kwamba sasa umekuwa umerekebika, utakurudisha barabarani.
Naam.
Naam.
Upande wako labda Bwana John Methu, upande wa washirika wa matatu au chama hiki cha AMO. Naam. Kushuhudiwa kwa visa hivi vingi ambavyo vimeongezeka vya utovu wa nidhamu barabarani, mumeweka mikakati gani kufikia sasa kuhakikisha kwamba madereva walioko katika chama chenu hawahusiki katika visa hivi?
Niseme kama chama, wengi wa wale watu ambao wako kwa hii chama ni wahudumu wa matatu, ndio wenye magari, ndio wenye kampuni ama sako zile zinahudumia wananchi wa Kenya kwa upande wa matatu.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko na ile tunaitaga executive board ya chama ambayo tumehusisha machairman karibu wote, ambayo tukikuwa na shida kama hiyo huwa tunaitana mkutano na hao machairman na tunakaa tunaona the best way ama njia mzuri ya kuhandle hayo maneno. Kwa hivyo mapenzi yetu sisi, ijapokuwa ni hizi changamoto nyingi ambazo saa zingine zinaenda mpaka tunashindwa na kuikomesha, sisi kabisa kabisa tungetaka kuona idara ya matatu ambayo inafanya kazi bila hizo shida za ajali, mahongo, sijui nini. Tungetaka kaa kama nchi ingine yote. Juzi nilikuwa China na nika enjoy sana matatu, hata kama inaraniwa na serikali, but nilienjoy sana kwa sababu unaona pale katika kituo cha kungojea matatu hakuna kelele hata moja. Gari inakuja moja after 10 minutes, after 10 minutes na watu wanaingia.
Kuna ustaarabu.
Wengi wao wakiwa wengi wenyewe wanajipangisha laini, unakuta wamepiga laini ama poleni, wanaingia gari, hakuna shida yoyote. Hata ukiwa pale unasema hey, Kenya.
Naam.
Ukipiga hayo maindi zako Kenya vile kuko saa hiyo na ile kitu unaona ni kama uko mahali pengine ambao huwezi fika. Lakini mimi naona nirudie tu kidogo, suluhisho ama jawabu yetu ni wakati tutaacha kutumia pesa taslimu katika hii mambo ya kuhudumia wananchi wa Kenya upande wa matatu.
Naam. Naam.
Tutumie kadi ama hizo simu kwa M-Pesa ama kitu chochote ambacho kitaondolea ule dereva na kondakta wake pesa.
Naam.
Na polisi pia atajiondoa. Manake ukiangalia hata Nairobi hii kuna kiwango cha polisi kinaitwa anti-muggers. Hii ya kushika wezi wale wanachukua shanga za wanawake, vibeti na nini. Lakini hawa watu wakishafika huko kazi yao ni kushika watu wa matatu, kwa sababu anajua akimshika huyo kondakta ako na pesa, atampa pesa.
Hatampa pesa. Naam. Upande wako labda Bwana Julius, ungependekeza suluhisho gani?
Na kwanza namuunga mkono kuhusu hiyo cashless, hiyo inaweza kusaidia kwa kiwango fulani, lakini bado mi narudi pale pale nilikuwa nimeanzia. Nidhamu lazima tuanze, na nidhamu kuanza inaanzia shule. Mimi ningependekeza sana ikiwezekana madereva wetu wa matatu ni wazuri sana, wanajua kuendesha gari, wapo sawa, lakini nidhamu yao kidogo iko chini.
Inaanza. Iko chini.
Then baada ya pale tukishamaliza mambo ya nidhamu, turudi tena upande mwingine tuwaangalie upya kama sisi. Kwa mfano kama ukija kwa AA Kenya, kuna standard yenye tumeset na usisahau pia AA Kenya kuna kitu inaitwa ISO. Sisi ni ISO satisfactory. Kwa hivyo madereva wetu, yale madereva yenye tukitest watu hapa wana standard yetu ni hali ya juu mpaka nje, nchi za nje pia zinawatambua. Kwa hivyo kwetu na kwetu hongo kuja mtu aendeshe gari ati apewe hongo kama hajui, kama hujui hujui, kama hujui hujui, kama hujui hujui.
Kama hujui. Naam, bila shaka upande wako je, unapendekeza nini?
Mimi ningependekeza ya kwamba twende cashless. Mambo ya pesa taslimu italeta mambo mengi sana, kwa sababu wakati unatuma pesa kwa njia ya mtandao, hakuna mtu anataka jina lake lionekane la kwamba alitumiwa pesa. Jambo la pili ambalo ningeweza kuhimiza ni kwamba sana sana kwa wenye matatu, kama madereva wako wataweza kufunzwa kwa hali ya juu na waweze kuhitimu, then itakupunguzia gharama sana ya hata hizo faini.
Ya hata hizo faini.
Yeah.
Naam, tukimalizia tu kipindi labda Bwana Samuel tueleze, je, mna mpango wa kurudi barabarani kama NTSA?
Nitasema tuko barabarani, labda tu ni vile kwamba hatuko pale ile physically, lakini utaratibu wa serikali na hizi taasisi kuangalia usalama wa barabarani kwamba tunafanya kazi pamoja. Sisi na polisi, wajenzi wa barabara Ken Hakura, tunafanya pamoja. Tuna mapendekezo tunawapatia, wanatekeleza.
Naam.
Kesi ambazo tunazipata kama hizi tunashughulika nazo na pamoja na polisi.
Naam.
Kwa hivyo tuko barabarani. Sijui kwa nini Wakenya wanasema NTSA wako wapi barabarani?
Mko barabarani. Labda wanangoja kuona magari yenu barabarani.
Labda wangoja kuona magari, lakini tuko barabarani.
Naam, swala la mwisho kabisa upande wako bado wa NTSA, leseni hizi mwisho ni lini?
Hizi leseni mpya tunahimiza Wakenya wachukue. Sasa hivi tunamalizia kile kipindi tulikuwa tunaita pilot, kwa sababu ni leseni ambayo ina mambo mengi ndani yake na tumedhibitisha kweli kwamba hizo functions zote zinafanya. Kwa hivyo tunafanya kwa utaratibu, wale ambao leseni zao zimeisha, muda wao umeisha, tunawapatia. Kwa hivyo itakwenda mpaka mwaka ujao.
Naam.
Hatutaweka kikomo hivi sasa mpaka mwaka ujao.
Naam.
Naam.
Bila shaka basi mtazamaji, mmeweza kusikia wageni wangu ambaye ameongea upande wa mwisho ni Samuel Musumba, anatoka halmashauri ya usalama barabarani na vile vile NTSA ukipenda, na upande wake mwingine ni Timothy Kelly ambaye ni mwakilishi kutoka kampuni ya AA ya uendeshaji magari, na vile vile John Methu upande ule mwingine wa kulia ni msemaji kutoka chama cha wasimamizi wa madereva barabarani au magari ya uchukuzi ya matatu, na vile vile mwenzangu upande huo wa kulia ni Julius Odiaga, ni mwelekezi wa mafunzo ya udereva. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujiunga nasi. Tunatumai kwamba utaweza kumakinika barabarani kama dereva au hata abiria. Shukrani sana. Naitwa Doreen Majala. Alamsiki.